Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, na akikufanyia pia, akikutendea, akikujibu haya maombi, usiache kwenda katika ibada ambayo kuna sali, ukaenda ukamtolee Mungu shukrani. Sio lazima utangaze, unaweza ukatoa hata shukrani yako madhabahuni popote, kimya kimya, ukiendelea kumshukuru Mungu hata kwa sadaka na dhabihu. Hata kama una 500 useme Mungu hii sadaka yako pia. Mungu akikutendea jambo usiache kumshukuru. Akamwambia wale wakoma aliwaponya, niliwaponya kenda. Wako wapi wengine? Hawana shukrani. Wale waliorudi kumshukuru akawapa na package nyingine. Ukimshukuru Bwana maisha yanaendelea. Kweli amekuponya, mshukuru, kwa sababu kuna ugonjwa mwingine mbele umeandaliwa na adui. Kwa shukrani hii atakuvusha na lile, atakuvusha na pale. Mshukuru Mungu tu. Uwe na tabia ya kumshukuru Mungu, uwe na tabia ya kumshukuru Mungu, uwe na tabia ya kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru hata wazazi, shukuru hata watu waliofanya kitu. Penda hata kwa shukuru watu. Usipende mtu unamshukuru Mungu lakini watu wamekufanyia mengi unalaumu tu. Shukuru Mungu, wapelekee zawadi watu, washukuru waliokuvusha mali pengine. Safari bado inaendelea. Aliimba Mwedi Mwaitege akasema bado safari bado inaendelea, safari bado inaendelea. Usijivune umefika, usitukane wakunga hujavuka mto, safari bado. Washukuru watu, shukuru Mungu, shukuru wazazi, shukuru familia waliokulea, hata kama ni kwa mateso walikupeleka chuoni. Oh, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Shukuru hata kwa ajili ya watu wabaya wanaokufanyia ubaya, wanakuongezea. Waswahili wanasema kumpiga teke chura ni kumuongezea hatua. Kuna watu wamekuongezea hatua, kuna watu wamekuongezea mwendo, kuna watu wamekufikisha bila wewe kujua. Hata mimi wabaya pia shukuru. Ukiwashukuru wema unafanya ziada gani? Mungu anasema tukiwapenda wanaotupenda tunafanya ziada gani? Shukuru Mungu hata kama kuna mtu anayekuwa mwiba kwenye maisha yako, huo mwiba ndio unakufanya uombe, huo mwiba unakufanya usilale. Hayo maneno yao yanakuongezea hatua, hayo maneno yao yanakupa mwendo, hayo maneno yao yamekupa kasi, hayo maneno yao ndio yamesababisha Mungu atende. Maneno ya Penina yalimsukuma Hana kuomba, akamsukuma Hana kutoa dhabihu mbele za Mungu. Ona, akawa ni mwombaji wa kububujika, akawa ni mwombaji wa kunena, akawa anazitafuta mbingu, akawa anautafuta uso wa Bwana. Kumbe anamtengeneza Samueli. Penina anamchukua Noa, Penina anamsemea mabaya, tuma watoto wako, ndio maana uzai, ndio maana upo tu unajaza choo. Kumbe yale maneno ya Penina ni ushindi, yale tengeneza Samueli. Huyu anayekuchokonoa anakuandalia Samueli wako. Huenda sio Samueli, ni mtoto. Samueli ni kazi yako. Kuna watu wako kazini kila sana kuchongea kwa bosi, wamekuwa ni mwiba, lakini kumbe wanakuandalia kiwanda chako, kumbe wanakuandalia kazi yako. Huyo mwenye nyumba anayekuchokoza anakuandalia nyumba yako ili na uje upangishe, useme yupo Mungu, niliishi kwenye aibu, sasa nina magorofa na majumba. Hao wanakunyima lifti, wanakuandalia gari lako, wanayekuchokoza wanakutengenezea muujiza. Hata mimi nimekuambia, nilisemwa, leo na mimi sio kama yule, nimeongezewa hatua. Huenda ni vazi tu, naona nina mavazi, huenda ni chakula, lakini ukiendelea kumshukuru Mungu, Mungu anakupeleka kunako nafasi, Mungu anakupeleka kunako majira. Usiwachukie watu wabaya, usiwawazie mabaya, usinie vibaya. Shukuru Mungu, hao wabaya wako kwa ajili ya kusudi. Ndio maana Mungu kawaacha ili wale ndo atasema huyu aliyesema haolewi, tunashika shela yake, tumekula ubwabwa wake. Yule aliyekuwa masikini leo tunamkopa hela na bado anatupa. Yule tusema ni mgonjwa leo amepona, ndio amekuja kutuletea machungwa na sisi tukiwa tunauma hospitalini. Yule ambaye alisema azai ndio anamuona Samueli amekuwa mfalme, amekuwa mtoto wa madhabahuni, ni mtoto anayeongea na Bwana wazi wazi, amekuwa nyumbani mwa Bwana na bado akani mfalme. Watoto wa Hana hawakuonekana. Miujiza watu wabaya haionekanagi ndugu yangu. Acha wakusukume sana. Ndio wimbo umesema katika ule Isaya ameimba, walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Bwana atakusaidiaje kama utaungana nao kuwanungunikia, kama utaungana nao kuwapiga ngumi, kama utaungana nao kuwasema? Bwana atakusaidia pale ambapo utamshukuru Bwana. Wabaya wana faida ndugu yangu. Ukiangalia kwa jicho utasema mimi sikuelewi. Nasema wale watu wabaya wana faida. Wabaya wana faida, wazuri wana hasara. Utaniambiaje wabaya wana faida? Utanielewaje? Hautanielewa, lakini nikikueleza mfano utanielewa. Yuda alikuwa ni mtu mbaya na alikuwa ni mwandaa mipango na mikakati, alikuwa ni mshika fedha na ni mwizi, na alikuwa saa zote ndo anashika hela, maana alikuwa gaidi hata kwa wenzie, maana alikuwa haelewani nao, na hata shetani alipotaka kumtumia aliangalia moyo wa Yuda. Lakini Yuda aliyemuuza Yesu Alipo yule muuza Yesu ndo alimpeleka Yesu msalabani kupata ushindi. Petro alikuwa mzuri, lakini ndo alichomoa panga kuzuia kusudi la Yesu. Akasema hapana, hawezi kukamata, akachomoa akakata sikio. Yesu akasema hatupigani mwilini, chukua. Akamweka mtu sikio lake. Akasema rafiki nenda. Niliwaambia ombeni hamkuomba, angalieni sasa mnaingia majaribuni. Hatupigani mwilini, tutapigana rohoni. Yuda ndo alifanya mchongo. Mwanaume Yesu akaenda kwenye msalaba, akatuninua mimi na wewe, akatuninua mimi na wewe. Mimi nasema angepata nafasi moja tu ya kutubu, kwa sababu yeye ndo alifanya shetani akaenda kunyang'anywa funguo huko. Wabaya huko kanisa wapati neema. Mungu atabadilisha moyo wako mbaya akupe neema ya kutubu. Mungu ageuze moyo wako ulio mbaya akupe moyo wa kutubu. Hata kama wewe ndo unafanya mchongo nje wafukuzwe kazi, kumbe walipofanya mchongo wafukuzwe kazi, Mungu alifanya mchongo wa kuwapa vitu vyao. Wewe bado upo. Umefanya filigisu mtu asiolewe. Wewe ndio Mungu anakufanyia filigisu, anaenda kumpeleka kwenye mtu mzuri, wako anakuja mbaya. Unafanya filigisu huduma za watu zife. Wewe ndio umekuwa sasa balaa duniani, unamtengenezea mtu muujiza. Wewe ubaya unaofanya unamfanyia mtu muujiza. Acha moyo mbaya, geuka. Roho mbaya ni ya shetani, roho mbaya ni mbaya. Penda watu, tanguliza watu, tuwanenee watu vizuri. Wanaenda kwa mganga mwenzi afe. Dunia ina watu wabaya jamani. Ubaya una madaraja na wema nao una madaraja, lakini daraja la ubaya ni daraja gumu sana. Mimi nimeshuhudia